Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atamu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu Waislamu, tuko siku ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani na hatuna budi tuuage mwezi wa Ramadhani. Na namna gani tutauaga mwezi wa Ramadhani? Haya masiku ni masiku ya mwisho kutokamana na mwezi wa Ramadhani, na leo ni mwezi 29. Tutarajia tukiuona mwezi kesho iwe ni siku ya Idi, mwezi ambao ni mtukufu, mwezi wa Qur'ani, mwezi wa kufunga, mwezi wa kusimama usiku kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wa ibada mbalimbali. Nasema furaha ya yule ambaye kwamba alopatiliza mwezi kama hunu wa Ramadhani kwa kusoma Qur'ani kwa wingi na kufunga na kusimama usiku kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamrisha mambo mema na kukataza mambo mabaya. Na hunu kama tulivyosema ni usiku ambayo ni 29 katika mwezi hunu wa Ramadhani. Sijui tuuage namna gani mwezi hunu wa Ramadhani ambaye ni mtukufu. Tuuage kama yuwaddi'u alhabibu alhabiba, tuuage mwezi kama anavyomuaga kipendi kumwaga kipendi chake, au tuuage wadaa takhallusi, kuaga kwa ajili ya kuondokewa. Na hii ni nguzo ambayo kwamba ilokuja ikatutia tabu kwa kufunga na kiamu. Sasa sijui tuuage namna gani hapa, maana katika mujtamaa wetu tulioko wako watu sampuli mbili. Pana watu ambao kwamba wanauaga mwezi wa Ramadhani wadaa alhabibi lilhabibi, kama kipendi kumwaga kipendi mwenzake, na pana watu ambao kwamba wanauaga mwezi hunu wa Ramadhani kuaga kama ni nguzo ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba imekuja ikatutia tabu. Lakini mimi nazungumza na yule ambaye kwamba yeye anauaga mwezi wa Ramadhani kama kumwaga kipendi kumwaga kipendi mwenzake. Man yuwaddi'u shahra Ramadhan, mwenye kuuaga mwezi wa Ramadhani, wa huwa yabki hazanan wa asafan, na ilhali yeye alia hazanan, ilhali kuhuzunika, wa asafan, na kusikia huzni na majuto kwa kutoka mwezi wa Ramadhani, kwa Kwa kuondokewa na neema hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotupatia. Simuagi wala sizungumzi na ule ambaye kwamba atakakuaga mwezi wa Ramadhani kwa ajili ni mwezi ulokuja ukamtia dhiki na tabu. Ndugu Waislamu ambao kwamba mulofahamu utukufu wa mwezi huu wa Ramadhani, mkainuka kwa ajili ya utukufu wa mwezi kama hunu na kwa amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mkafunga na mkainuka usiku na mkazidisha kusoma Qur'ani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nakwambia uage mwezi hunu wa Ramadhani bikathrati istighfar, kwa kuleta istighfari nyingi katika haya masiku yalobakia. Siku ya leo leta istighfari nyingi, kwa sababu mtu yoyote mwenye ikhlasi katika jambo yahitajika awe ataleta istighfari nyingi katika jambo kama lile, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Baada ya kufanya nini mtume kuambiwa hivyo? Baada aliposimama mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutekeleza ma kallafahu Allah subhanahu wa ta'ala bihi min adai risalati ala akmali wajhin, baada mtume alipokalifishwa na Mwenyezi Mungu kutekeleza ujumbe wa da'wa na akatekeleza kwa namna ulokamilika, na watabaqa qawla Allah subhanahu wa ta'ala, akatabikisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipomwambia ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ewe mtumi balighisha ambao ulioteremshiwa wewe kutokamana na Mola wako. Mtume sallallahu alaihi wasallama faballagha hadhihi ad-da'wa wa tabbaqaha ahsana tatbiqin, akabalighisha hii da'wa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemuamrisha aibalighishe, akaibalighisha na akaitabikisha uzuri wa kuitabikisha. Wahana waktu rahil, ikakurubia wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama sasa kusafiri kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambayo alomuamrisha atekeleze jukumu kama hili. Ilipofika wakati huo na akaamshatekeleza amali yake atakanao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremshia aya kama hizi, akamkhutubia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akawaambia idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Katika hii sura au hizi aya tulizosoma tutapata ya kwamba baada mtume kutekeleza jukumu la dawa, Mwenyezi Mungu alimwamrisha alete istighfaru, maana aiyage ile dawa yake au aisindikize ile dawa yake kwa istighfaru na kwa tasbihi. Hapa ndio tukatanguliza ya kwamba twataka tuuage mwezi wetu wa Ramadhani bikathratil istighfar. Tunawaga namna hii, nuwaddi'u shahrana hadha bikathratil istighfari watasbihi, kwa kuleta istighfari nyingi na kuleta tasbihi nyingi. Mwenyezi Mungu alimwamrisha alete tasbihi na istighfar baada adai alibadati ala atammi wajhin ma'a alitqani dhahiran walikhlasi batinan, pamoja Mtume kuwa ameyakinisha kwa dhahiri na amefanya ikhlasi kwa ndani, lakini akaambiwa alete istighfari. Hapa yadulisha kwamba amali tukufu, amali njema yatekana tuziage na tusindikize kwa kuleta istighfar. Tukitizama katika aya nyinginezo, na hii ni istighfar, nimepata kwamba ndiyo twafaa tuage amali njema kwa istighrai, kwa kuzifuatilia aya za Qur'ani. Kila ukiipata aya ya Qur'ani ambayo yazungumzia mambo mema, mara nyingi mwisho wake unaipata kwamba inasindikizwa na istighfar, kwa kumaanisha hizi ibada zetu tuzisindikize kwa kuleta istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha watu wafanye amali ya haji, kutekeleza haji, akaamrisha. Na twajua haji, ukienda kuhiji kwa ikhlasi na ukaata kila matatizo, maneno machafu na mengineo, basi mtule rajaa kayauma waladathu ummuhu, anarejea amesafika na madhambi kama siku ambayo alozawa na mamake, maana hana madhambi kabisa. Na hilo ni baada tu wewe kutoka Arafa na kufika Muzdalifa, tayari umeshasamehewa madhambi yako yote. Sasa mwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya watu kutoka Arafa na kumaliza Muzdalifa, ya'muru al-hujjaja, anawaamrisha wale wenye kuhiji, alladhina waqafu, ambao kwamba walosimama ala ardhi Arafa, juu ya ardhi tukufu ya Arafa, na baada ya kutwa jua katika siku ya Arafa, na ilhali kitojua huwa madhambi tumeshasamehewa. Mtu kutoka katika kanda ya Arafa ilhali hana madhambi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia baada ya kutoka katika kanda la Arafa, thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kisha mminikeni nje wale watu mminika wanapoenda watu wanaenda Muzdalifa na isha sema madhambi, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia baada yake wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, na mtake mstaghfara Mwenyezi Mungu, mtake msamaha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, rahimun, ni mwingi wa sikitiko. Hapa tutapata kwamba tukimaliza Arafa baada ya kusamehe madhambi, itakana tushindikize ile amali yetu ya Arafa pia kwa istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu nyingine, amali nyingine tukufu pia utampata ametuamrisha pia tuishindikize ile amali kwa istighfar. Mungu ametuambia sote binadamu, sote waja wake, baada ya kutekeleza taa yote, ibada yoyote, baada ya kuitekeleza namna itakuwa ibada mwenyewe, ikiwa ni swala, ikiwa ni zaka, ikiwa ni haji, yoyote, Pamoja kwa tumefanya ikhlasi katika amali kama ile, lakini atuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, wakati aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama tuqaddimu li anfusikum, na chochote ambacho kwamba tuqaddimu, mwachanguliza, min anfusikum, kutokamana na nafsi zenyu, wama tuqaddimu li anfusikum, wama tuqaddimu li anfusikum, na chochote ambacho kwamba mwakichanguliza kwa ajili ya nafsi yenu, ikiwa ni swala, ikiwa ni zaka, ikiwa ni haji, ikiwa ni taa yoyote, min khairin, nayo taa ikiwa ni khairi, tajiduhu, mutaipata hilo jambo, inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilhali hilo jambo ni khairi, mtalipata na mtaupata ni ujira mkubwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim, muombeni istighfara Mwenyezi Mungu baada ya kutanguliza kwa ajili ya nafsi yenu lolote la kheri. Baada mlitanguliza, mmefanya kwa ikhlasi na kila jambo, muisindikize kwa istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine utaona anawazungumzia wale ulul albab, wale ambao kwamba wenye zidima za akili, wakati baada kwamba wamemfikiria Mwenyezi Mungu na wamemtaja Mwenyezi Mungu na wamemwamini Mwenyezi Mungu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundisha namna gani kisha walikuwa wakifanya. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala paka hapa kabla kwenda mbele atufahamisha kwamba kule katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba mbingu na kuumba ardhi ni miujiza na ni alama ya wale wenye akili. Wapi? Wenye akili ni wale ambao kama alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, wale ambao humtaja Mwenyezi Mungu kwa kusimama na kukaa. Na hapa dhkuruna Allah pia ungia kusali, wenye kuweza kusimama kwa kukaa. Wa ala junubihim, na kwa mabavu wao, kwa wamechoka kukaa wakalala kwa ubavu. Na huku watafakaruna fi khalqi samawati wal ardh, na wafikiria katika kule kuumba mbingu na ardhi, utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huku waambia Mwenyezi Mungu rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adhaban nar. Watu walirejea kwa Mwenyezi Mungu wote, lakini mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha namna gani walisema watu kama hawa. Mwisho wa aya utaona kwamba walisema rabbana innana sami'na, Mwenyezi Mungu, hakika yetu sisi tulimsikia munadiyan yunadi lilimani, mwenye kunadi anadi lilimani, kwa ajili ya imani, anadia watu wawe na imani. Rabbana lilimani ana aminu, ili tumwamini, tuamini sisi. Ana aminu, wa kwamba muaminini birabbikum, mola wenyu, fa amanna, tukamwamini. Lakini hapa rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Angalia Mwisho wameleta istighfaru baada ya kufanya amali zote hizo, baada ya kuamini na kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini mwisho wake wakawa wanaleta istighfari kuishindikiza ile amali yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyinginezo au hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama tutapata pia kwamba Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallama katika amali fulani akizifanya akileta istighfar. Sasa sisi ndugu ambao ni kufunga na ambao tulikuwa tukisimama katika tarawihi na katika sala zetu za tahajudi kwa ikhlasi, basi tuzundukane, tutekeleze, tuishindikize hii ni amali yetu kwa istighfari, kwamba baada ya kila ibada yatekana tuitekeleze kwa istighfari kama tulivyoifahamisha. Sisi tunajua kwamba istighfari mara nyingi wenye kuasi ndio huleta istighfar, lakini si wenye kuasi tu, bali mwenye kufanya kheri pia amali yake huisindikiza kwa istighfar. Hata hivyo tukisema wenye kuasi, kwa sababu pia katika amali zetu za kheri tulizofanya hatuna uhakika kwamba tumefanya 100%. Kwa hivyo tunaleta istighfari ili ikiwa katika amali zetu au saumu yetu kumeingia doa fulani la kuharibu ile saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo ni sahihi iliyoelezwa na al-Imam Muslim an Thuban qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama idha insarafa min salatihi istaghfara thalathan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimaliza sala yake akileta istighfari mara tatu. Swala kutoka katika ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu, umerukuu, umesujudu, kila kitu umefanya la kheri. Kisha baada yake, lakini madamu ni amali ya kheri, unaisindikiza na istighfar ili ile amali yako uipeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uiage ile amali yako kwa istighfar. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akimaliza kusali analeta istighfar, na huku akisema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta dhal jalali wal ikram. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiwe amani, na kutokamana na wewe yatokamana amani, umetukuka ewe mwenye utisho na ukarimu na utukufu. Alwalid aliwaambia Al-Auza'i, kaifa alistighfaru, hii ni istighfaru huletwa vipi? Kwamba Mtume akileta istighfaru baada ya sala. Qala taqulu, akamjibu kwamba utasema astaghfirullah, astaghfirullah. Tuzidisheni istighfaru ili tuishindikize hii ni amali yetu kwa istighfari, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipokea amali yetu. Pia hadithi iliyo katika Sahihi Bukhari iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Mimi na muomba Mwenyezi Mungu istighfari na natubia kwake yeye katika siku zaidi ya mara 70. Na hili halimaanishi kwamba mtume akifanya makosa, la, bali akiziaga zile amali zake kwa kuleta istighfari na kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia utaipata mitume ridwanullahi ta'ala alaihim katika deidena yao, shinshina yao, tabia yao, wakileta istighfari baada ya kufanya amali tukufu, Walistighfar min simati al-anbiyai wasalihin, istighfari miongoni mwa alama za mitumi na watu wema. Na kama tulieleza kwamba istighfari baada ya kumtii Mwenyezi Mungu pia min simati al-anbiyai, ni miongoni mwa tabia na alama za mitume. Mitume baada ya kutekeleza kila taa wakileta istighfar. Pia masahaba watukufu walikuwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukimalizia asema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi. Amana ar-rasulu, wameamini mitume, bima unzila ilayhi, kwa ambayo kwamba ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min rabbihi, kutoka na Mola wake, wal mu'minuna, na mu'minina ma ni masahaba na kila mwenye kuamini, kullun, wote, amana billahi, wameamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na zitabu zake, wa rusulihi, na mitume yake. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na, na wakasema wote mitume na watu wema, sami'na, tumesikia, wa ata'na, na tumetii. Mwisho wakasemaje? Ghufranaka rabbana wa ilayka masir. Ar-rasul amana ar-rasul bima unzila ilayhi, amana ar-rasulu, ameamini mtume sallallahu alayhi wasallama, bima unzila ilayhi, kwamba kwa ameteremshwa yeye, min rabbihi, kutoka na Mola wake. Walmu'minuna, ni masahaba na mu'minuna wote, kullu, kila mmoja, amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wa qalu, mtume na masahaba wote wakasema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Mtume sallallahu alaihi wasallam yastaghfiru, anaomba istighfar hapa, anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istighfar. Wasalihuna, na watu wema, yastaghfiruna, wanaomba Mwenyezi Mungu istighfar. Wal anbiya'u, na mitume, yastaghfiruna, anaomba Mwenyezi Mungu istighfar. Na hakuna mtume yote ila aliamrishwa alete istighfari na amrishe umati wake walete istighfar. Ndugu Waislamu, insha Allahu hii ni somo yetu na sisi tuishindikizeni kwa kuleta istighfari kama aya tukufu ambazo zimetuonesha kwamba kila jambo kubwa yataka liagwe kwa istighfari, na nimependelea kueleza haya, na sisi hii ni saumu yetu tuiage kwa kuleta istighfaru nyingi. Wa hadha, wassalamu alaikum wal afwa minkum.